Jana kulikuwa na kikao kile kati ya serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, waziri mwenye viwanda, mwenye
Ndio. Naam.
Mwenye dhamana.
dhamana ya viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo, akawakutanisha ile mamlaka ya ushindani,
Yeah.
Ndio.
tume ya ushindani, pamoja na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji.
Naam. Ndio.
Na nia kikao hiki ilikuwa ni kuona mkwamo uko wapi.
Yeah.
Jamani, ni FCC ndio mnakwamisha? Ni nyinyi Simba wenyewe mnajikwamisha? Au ni upande upi?
Au kuna kidudu mtu?
Au kuna kidudu mtu yuko katikati hapa anazunguka?
Kinachosumbua sumbua.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Sasa na sisi kama kawaida, kwa sababu tunalifuatilia na hili jambo ni kubwa, sio la kitoto, tukamtafuta profesa mwenyewe Kitila Mkumbo na kumuuliza kikao kimekwenda kwendaje.
Ndio.
Kazi yangu nilipokutana na hizi pande zote, kazi yangu kubwa ilikuwa ni kusisitiza kwamba jambo hili kama ambavyo lilianza kisheria lihitimishwe kisheria, na nimewataka na kuelekeza wenzetu wa FCC wafanye mchakato mzima kwa kuzingatia sheria kikamilifu, na nimewasihi wenzetu wa Simba pamoja na wadau wao na wawekezaji wao kwamba jambo hili halina shortcut, lazima likamilishwe, lihitimishwe kisheria na litahitimishwa hivyo. Bahati nzuri wenzetu wa FCC wamefanya kazi yao vizuri, wameelewana, tunataka kila la heri na kazi iendelee kama kawaida.
Kwa hiyo nani sasa ambaye hayupo kisheria? Nani afati sheria? Manake Simba wanawatupia lawama FCC wanakwamisha. Na
Hapana, nadhani baada ya kukutana nao nilipowasikiliza pande zote mbili, wana maelewano makubwa, hakuna mtu wa kumlaumu mwenzake, na hilo jambo la MOU wamelizungumza, wamekubaliana, watalimaliza kwa mchakato wa kisheria ndani ya FCC. Kwa hiyo kwa kweli wamemaliza vizuri sana kwa maelewano makubwa, vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote, na nadhani hizo lawama ambazo umesikia haziwezi kuwepo tena kwa sababu wameelewana vizuri sana, watalihitimisha vizuri tu.
mwekezaji mwenyewe alikuwepo,
Mwekezaji alikuwepo, tulikuwa na Babra, kwa hivyo tulikuwa naye
akimwakilisha mwekezaji, na upande wa wadawa wengine ambao ni klabu nao pia ilikuwa na watu wao.
akimwakilisha mwekezaji. Yeah. Muhimu sana kwa sababu nadhani mambo mengi ya msingi, na mimi kwa kweli pale nilikuwa sisimami kama FCC, nilikuwa kusimama tu kama waziri ambaye anadhamana na FCC kusikiliza baada ya minongono yote, kuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, nitaka nijiridhishe kitu gani hasa kinaendelea ili niwe na majibu, kwa sababu tuna dhamana kwa Watanzania na Simba ni timu ya Watanzania, ili ikitokea nimeulizwa ndani ya bunge kwa niaba ya serikali niwe na majibu ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, nilikuwa nahitaji sana sana FCC wenyewe pamoja na mwekezaji nisikilize hoja zao ni nini hasa ambazo zina changamoto. Nimezisikiliza, nimezielewa na nimeridhika na mchakato ambao umefuatwa mpaka sasa hivi wa kisheria, na sasa nipo timamu kabisa kuliona jambo hili kwamba limekaa vizuri kabisa, na nataka niwatoe Watanzania wasiwasi kwa niaba ya serikali kwamba jambo hili limefanyika vizuri kwa mujibu wa sheria zetu na lipo vizuri kabisa kabisa.
Na FCC wao walikuwa wanasisitiza zaidi MOU ifatwe, manake MOU inasema mwekezaji aweke mzigo katika akaunti ya escrow.
Sasa hiyo Maulidi, ningekushauri hiyo uongee na Dr. John Mduma ambaye ni mtendaji mkuu wa FCC. Kwa kweli nisingetaka kujiingiza kwenye undani wa mambo yao kwa sababu singi mamlaka yote haya yapo kwa FCC, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya sera nisingetaka kuingia kwenye mambo ya utendaji na mambo ya kisheria. Hiyo ni kazi ya FCC. Ukitaka kupata details za hizi, naomba sana uongee na Dr. John Mduma ambaye ndo anatuwakilisha kwa upande wa FCC.
Bana, mmemsikia waziri huyo wa viwanda na biashara Profesa Kitila Mkumbo.
Bila shaka tumempata.
Wewe umemuelewaje?
Nilichomuelewa, unajua awali jambo hili lilikuwa likizungumzwa bungeni, na wakati mwingine akiwa ni waziri mwenye dhamana kubwa ya kuhakikisha haya yanakwenda, ikiwa chini ya wizara yake, alikuwa kama haelewi hivi. Na jana atakuwa alipata mwanga wa kuja kuzungumza, na kile alichokizungumza pengine ndo kile ambacho kinaendelea, kwamba mambo ni mazuri kati ya pande zote mbili. Na sisi nia yetu kama ulivyosema ni ile ile, jambo hili liishe, kwa sababu hakuna jambo lisilokuwa na mwisho.
Ifike mwisho.
Tunataka kuona mwisho, na uzuri ni waziri na ametuhakikishia kwamba hakuna matatizo, mambo yanakwenda vizuri. Mimi naamini hilo ndio jibu ambalo tunalitegemea, na tunategemea pia yawe yanaendelea huko katika hayo makubaliano.
Nadhani mpaka hapo lilipofika, kwanza limefika pazuri, kwa sababu unajua mambo yakiwa yanaongelewa huko Twitter, mitaani, yanakuwa kuna picha ambayo analeta sio nzuri.
Pazuri. Ndio.
Lakini mpaka kufikia hatua sasa waziri ameingilia kati, kwa sababu kumbuke pia waziri mwenye dhamana ya michezo pia naye alishafanya kikao na mazungumzo.
Ndio. Ehe.
Sasa limehamia kwa waziri wa viwanda na biashara, ambaye sasa huyu akienda bungeni huenda angepigwa maswali, mwisho wa siku yangeibuka mengine.
Viwanda biashara. Akaambia bwana FCC siko chini.
Ajui kinachoendelea.
Angekuwa na kigugumizi tujibu.
FCC siko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Waziri vipi bwana? Mbona mnatukwamisha? Sasa waziri naye angekosa majibu.
Angekosa majibu sahihi ya kutoa. Lakini kwa hapa lilipofika sasa lipo chini ya FCC Maulid, kwa sababu kama ambavyo umemsikia waziri amesema.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba wataenda, watakaa, watayajenga na kutupa kile ambacho tunastahili kukisikia, na mwisho wa siku sote kwa pamoja, hili jambo tumekuwa tukilifuatilia, tukiliulizia, nia na madhumuni ni kutaka kuona linafika mwisho, ili basi wengine ambao wanatamani kuelekea kwenye mchakato wa mabadiliko wakija kupita zile njia, wapite njia ambazo ni nyepesi.
Ndio.
Yani unajua Simba wakifanikiwa hili jambo wanakuwa tayari wameshafungua milango kwa timu nyingine.
Hivyo bahati nzuri wenzetu wa FCC wamefanya kazi yao vizuri, wameelewana, tunataka kila la heri na kazi iendelee kama kawaida.
Kwa hiyo nani sasa ambaye hayupo kisheria? Nani afati sheria? Manake Simba wanawatupia lawama FCC wanakwamisha. Na
Hapana, nadhani baada ya kukutana nao nilipowasikiliza pande zote mbili, wana maelewano makubwa, hakuna mtu wa kumlaumu mwenzake, na hilo jambo la MOU wamelizungumza, wamekubaliana, watalimaliza kwa mchakato wa kisheria ndani ya FCC. Kwa hiyo kwa kweli wamemaliza vizuri sana kwa maelewano makubwa, vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote, na nadhani hizo lawama ambazo umesikia haziwezi kuwepo tena kwa sababu wameelewana vizuri sana, watalihitimisha vizuri tu.
mwekezaji mwenyewe alikuwepo
Mwekezaji alikuwepo, tulikuwa na Babra, kwa hivyo tulikuwa naye
akimwakilisha mwekezaji, na upande wa wadawa wengine ambao ni klabu nao pia ilikuwa na watu wao.
akimwakilisha mwekezaji. Yeah. Muhimu sana kwa sababu nadhani mambo mengi ya msingi, na mimi kwa kweli pale nilikuwa sisimami kama FCC, nilikuwa kusimama tu kama waziri ambaye ana dhamana na FCC kusikiliza baada ya minongono yote kuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye jamii, nitaka nijiridhishe kitu gani hasa kinaendelea ili niwe na majibu, kwa sababu tuna dhamana kwa Watanzania na Simba ni timu ya Watanzania, ili ikitokea nimeulizwa ndani ya bunge kwa niaba ya serikali niwe na majibu ambayo yanaeleweka. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni hiyo, nilikuwa nahitaji sana sana FCC wenyewe pamoja na mwekezaji nisikilize hoja zao ni nini hasa ambazo zina changamoto. Nimezisikiliza, nimezielewa na nimeridhika na mchakato ambao umefuatwa mpaka sasa hivi wa kisheria, na sasa nipo timamu kabisa kuliona jambo hili kwamba limekaa vizuri kabisa, na nataka niwatoe Watanzania wasiwasi kwa niaba ya serikali kwamba jambo hili limefanyika vizuri kwa mujibu wa sheria zetu na liko vizuri kabisa kabisa.
Na FCC wao walikuwa wanasisitiza zaidi MOU ifatwe, manake MOU inasema mwekezaji aweke mzigo katika akaunti ya escrow.
Sasa hiyo Maulidi, ningekushauri hiyo uongee na Dr. John Mduma ambaye ni mtendaji mkuu wa FCC. Kwa kweli nisingetaka kujiingiza kwenye undani wa mambo yao kwa sababu singi mamlaka yote haya yapo kwa FCC, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya sera nisingetaka kuingia kwenye mambo ya utendaji na mambo ya kisheria. Hiyo ni kazi ya FCC. Ukitaka kupata details za hizi, naomba sana uongee na Dr. John Mduma ambaye ndo anatuwakilisha kwa upande wa FCC.